Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu mtazamaji wa Dar24 Media katika magazeti. Jina langu ni Consolata Msungu. Nitakwenda kukusomea vichwa vya habari kwa magazeti ya siku ya leo, lakini sitakuwa peke yangu. Nitakuwa na mwenzangu Abel Kilumbu ambaye atakuchambulia machache katika upande wa michezo, lakini katika habari pia za kijamii pamoja na kitaifa. Abel, poa, mambo?
Bwana, mambo vipi? Poa. Yaani sasa hivi asubuhi nimekutana na kisanga hicho, nimefurahi sana.
Kisanga gani?
Nimeona jamaa bwana anatolewa unyoya. Yaani anakimbizwa. Anakimbizwa. Bila shaka yule ni mgonjwa wa akili. Anamkimbiza binadamu wa kawaida.
Oho.
Unajua ni muda mrefu sana umepita kushuhudia hivyo. Unajua wamekuwa wavivu sana. Zamani walikuwa wanatukimbiza mara kwa mara. Sasa hivi unajua watu hawapendi mazoezi, kwa hiyo hata wenyewe hawatukimbizi kimbizi.
Wanakimbiza.
Kwa hiyo nikakumbuka kidogo enzi zangu.
Da, aisee ni hatari. Mimi sipendi sana kukimbia kwa kweli, ingawa ni mnene ila sitaki kukimbia. Jamani, huyo ni Abel Kilumbu. Tutakupo naye katika magazeti ya siku ya leo, tutachambua habari za hapa na pale chache kwa uchache zaidi, atadadavulia, tutamsikia katika habari mbalimbali. Naanza na gazeti la Mwananchi, lakini kabla sija kusomea vichwa vya habari katika gazeti la Mwananchi, nataka nikupe mchongo wa Kopa Fasta. Kopa Fasta wanakuambia ndinga lako mkopo wako kupitia dhamana tu ya gari lako wanaweza kukupatia kiasi cha shilingi milioni 10. Vigezo na masharti vyao ni rahisi sana, kila mtu ana uwezo wa kuvimudu. Unachotakiwa tu ni kuwapitia Instagram page yao, andika Kopa Fasta, lakini pia hata kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukapakua app ya Kopa Fasta ili uweze kupata maelezo zaidi kuhusiana na Kopa Fasta. Lakini pia hata kupitia simu yako ya mkononi unaweza kuwapigia namba 0679 0947 47. Ukipiga namba hiyo utapata maelezo yote kuhusiana na Kopa Fasta, kwa sababu Kopa Fasta ni familia huru kabisa. Unachotakiwa ni kujisikia tu uko nyumbani kama ambavyo mimi najisikia niko nyumbani. Kutokana na hilo sasa ninapata nguvu ya kwanza kukusomea vichwa vya habari, nikianza na gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema karibu nyumbani, lakini pia mashahidi 20 vielelezo 16 kesi ya Ole Sabaya. Katika gazeti hili la Mwananchi pia kuna habari inayosema kizungumkuti ushahidi kesi ya Mbowe. Vyote hivi utavikuta katika gazeti la Mwananchi katika kurasa za mbele. Nageukia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Rugemalira sina kinyongo na mtu. Ni habari ambayo imetanda katika magazeti yote, lakini pia kuna habari inayosema yalivyokuwa mabishano saa 3 kesi ya Mbowe. Katika gazeti hili la Nipashe pia kuna habari inayosema Msekwa asema Rais Samia ameeleweka. Kwa nini asema hivyo? Maelezo yote utayakuta katika gazeti la Nipashe. Lakini pia kwenye gazeti hili la Nipashe kuna habari inayosema azua taharuki kwa madai ya kujifungua mnyama karungu yeye. Nafikiri kamnyama waga nakapendaga sana kakarungu yeye. Vile napendaga kile kisura chake na tule tumiba vile.
Na ni Bariadi huko.
Jamani.
Unajua Fid Q, Farid Kubanda aliwahi kuimba katika moja ya mashairi yake, katika wimbo wake maarufu wa Propaganda, kuna mstari unasema ni uchunguzi wa kisayansi ambao haujafanikiwa, kama ng'ombe kula nyasi tu alafu anatoa maziwa.
Hii habari kwa kweli imezua taharuki. Alafu kikubwa zaidi nilichoshangaa, hata hospitali walipokuwa napima walikuwa haoni kama ana mimba. Lakini imekuwa kama miezi 4 hivi ameenda chooni.
Unajua tafsiri wakati mwingine ya neno kujifungua kwenye Kiswahili hakuna mbadala wake. Ila mimi nilitamani sana Kiswahili kingebakiwa kujifungua mtoto. Vitu vingine tofauti na hiyo ingetumika Kiswahili kingine, labda wataalamu wa lugha, watu wa BAKITA wangekuwa wanafikiria vitu kama hivyo, kwa sababu kuna matukio kama yakiripotiwa kwa uzito huo.
Isiyo kujifungua tu. BAKITA au sasa.
Mara ya mwisho niliwahi kusikia mtu amejifungua kuku.
Yanaleta taharuki.
Na tafsiri inabaki ile ile kwamba kujifungua kwa sababu ilionekana mimba alafu akajifungua. Lakini mwisho wa siku sio kila uvimbe ni mimba.
Jamani, habari hiyo utaikuta katika gazeti la Nipashe. Ni habari ya taharuki sana, ilitanda katika mitandao hapo jana. Mtu kujifungua karungu yeye.
Kwa kweli ni ya taharuki sana. Utaikuta katika gazeti la Nipashe. Lakini nageukia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari inayosema Majaliwa tumejikita kuzalisha ziada. Lakini pia kuna habari inayosema serikali yachoshwa ujenzi hafifu barabara. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. Lakini pia Simbachawene aagiza uwezi mtandaoni wakamatwe. Ili zuri. Wakamatwe. Jamani, wakamatwe. Hivi unajua wakamatwe?
Unajua mwizi ana mbinu nyingi sana za kisayansi ambazo kama angezitumia kwenye maisha ya kawaida angekuwa ni kati ya watu ambao wamefanikiwa sana.
Do.
Unajua
Na hilo ndo tatizo sasa, tuwazaji huko. Akili yetu nataka tuitumie kwenye shortcut vitu ili apate kwa urahisi.
Na niliwahi pia kumsikia aliyekuwa waziri wa teknolojia Ndugulile kipindi fulani alikuwa ameweka utaratibu wa watu kuhakikisha kwamba hawapotezi tena ama hawaibiwi kupitia mitandao ya kijamii. Achana mitandao hii ya internet si nini, kuna ile mitandao ya kijamii, kuna hii mitandao ya simu pia wizi.
Ya Facebook sijui ya simu ya.
Na ulishaweka utaratibu kwamba sasa hivi namba 100 pekee ndo rasmi inayotumika kwa huduma kwa wateja kwa mitandao yote.
Okay.
Ukipigiwa simu tofauti na namba 100 manake unaenda kutapeliwa.
Achana na wanakupanga.
Sio mchezo, sio mchezo.
Mimi siwaelewagi wale watu. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye line mpaka uje ushtuke. Wazungu wanakuambia too late to catch nini?
Asubuhi tu.
The train.
Mama kizungu hicho.
Hatari. Haya, katika gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Rugemalira huru, familia ishukuru serikali.
Bwana, kati ya vitu ambavyo nimewahi kutafakari tangu jana nilipoona hiyo habari, nikasema bwana, siku hizi unajua imekuwa rahisi sana kuonana na Mungu. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanapata nafasi ya kuzungumza na Mungu kwenye vitabu vya Agano la Kale.
Hiyo safi sana. Yeah.
Manabii walipata nafasi ya kuongea moja kwa moja. Ila sisi kwenye agano letu hili ni baada ya Agano Jipya, maana kuna Agano Jipya alafu kuna sisi sasa.
Yaani sijui tunalita agano la nini.
Tuna bahati zaidi ya kukutana na Mungu, yani kupitia watu.
Yeah.
Unajua wakati mwingine ukuu wa Mungu unajidhihirisha kupitia watu.
Kupitia mtu fulani.
Na kwa kilichotokea kwa familia, na anajaribu kuvaa kwa familia ya Rugemalira.
Maana ni siku 1550.
Na hakuwa mfungwa, alikuwa mahabusu. Kuna tofauti kati ya kuwa mahabusu na kuwa gerezani.
Nakuwa gerezani ya.
Ukiwa mahabusu hauna zile haki za mfungwa aliyekuwa gerezani. Kwa hiyo mahabusu sio jambo rahisi. Na baada ya kutoka, of course sio hajatoka kwa kushinda kesi. Ametoka baada ya DPP kuamua kufuta yale mashtaka dhidi yake.
Ya DPP ya na kutokutaka kuendelea na kesi.
Ni uamuzi, yaani wale ambao wanashtaki kwa maana upande wa jamhuri wakichukua hatua hiyo ambayo inakuwa ni faida kwa upande wa mshtakiwa. Sasa unajua tafsiri ya DPP kufuta mashtaka dhidi yake ni ule msemo wa baniani mbaya kiatu chake dawa.
Dawa.
Kwa sababu DPP ndo mkurugenzi wa mashtaka, ndo anafungua mashtaka na makosa 6 ya uhujumu uchumi mazito kama yale yalimweka muda mrefu, na yule ambaye tunaamini sasa alikuwa na wajibu wa kusimamia haki ipatikane kwa upande wa wewe kuamini kwamba tunakushtaki, kuamua kufuta, ndo tafsiri narudi ya hiyo methali ya zamani ya wahenga.
Yeah. Ni mazito sana. Yeah.
Kwa hiyo DPP ameamua kupiga sehemu sahihi. Kuna mfano mmoja wa meli ya kifahari niliwahi kusimuliwa. Meli ya kifahari ilikuwa imekwama katikati ya bahari kubwa kuendelea na safari zake.
Yeah.
Ilibeba ndoto, matumaini na watalii.
Da.
Sasa ilikwama bila sababu yoyote, ikawa imezimika tu katikati ya bahari.
Alafu imebeba vitu muhimu kama hivyo.
Vitu muhimu na watu wakubwa ambao walikuwa wanacheleweshwa kutokana na kusimama kwa meli. Kwa hiyo ukijumlisha siku 1500 za mahabusu ni sawa na hizo siku ambazo meli iliganda katika bahari kusubiri hatima yake kuendelea mbele.
50, ya, ni nyingi sana. Katikati.
Kwa hiyo ililetwa mafundi wa kila aina kujaribu kutengeneza ili iwake tu ile injini.
Ifike mwisho wa safari.
Na mafundi walivyokuja pale walitoza hela nyingi na mwisho wa siku hawakuwahi kufanikiwa. Walitumia gharama kubwa kutafuta mainjinia hadi wale ambao walihusika katika utengenezaji wa hiyo meli.
Do, hatimaye baada ya siku 1000.
Mwisho wa siku akatokea tu mvuvi mmoja ambaye pia ni mtaalamu wa kutengeneza hizi mashua mashua kidogo, naye akapewa nafasi ya kufanya chochote kwenye hiyo meli.
Yeah.
Na baada ya kushangaa shangaa kwa dakika kadhaa akauliza tu shida iko wapi?
Iko pale, nipeni nyundo.
Twende kazi.
Nyundo tu moja, yeye kwenda na timu ya wataalamu na nini kuifungua fungua. Alienda tu na nyundo moja, akafungua sehemu moja, akafanya tiku.
Akagonga nge,
Hapo akaambia washa hapo.
mambo yakaitika.
Mambo yakaitika.
Do,
Wakamuuliza, bwana, hiyo sasa tunakulipaje?
sina haja ya kuendelea
Akaambia bwana, hiyo gharama yake ni bilioni 1.
naye.
Wakashtuka. Mzee wangu, umekuja umegonga hivi tu, unataka bilioni?
Alafu
Akaambia kugonga hivi gharama yake ni 1500 tu. Ila ile kujua wapi pa kugonga ndo hiyo hela iliyobaki yote ndo kujua wapi pa kugonga.
Ni hiyo bi wapi pa kugonga. Do.
Kwa hiyo thamani ya maamuzi, hakuna thamani halisi ya maamuzi hata kama ni ya mara moja.
Yeah.
Kwa uamuzi wa DPP nafuta ina thamani kubwa zaidi kuliko utashi mwingine wowote. Hujambo lakini.
Kwa kweli ni katika gazeti hilo la Habari Leo kuna hizo habari. Ukizitembelea gazeti la Habari Leo utazikuta katika kurasa mbalimbali katika gazeti la Habari Leo. Nageukia katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Uhuru kuna habari inayosema mkazi Bariadi adaiwa kujifungua mnyama, tulisema hapo awali. Lakini pia kuna habari inasema wananchi wafunguka urais 2025. Rais Samia apewa heshima 2025. Lakini pia Tanzania kuongoza kilimo cha mchikichi na uzalishaji mawese. Habari hii utaikuta katika gazeti la Uhuru ukurasa wa 3. Nataka Abel tupitishe kwa uchache zaidi katika upande wa michezo, lakini kabla ya hapo nataka nikupe mchongo kuhusiana na Mlipa. Mlipa ni mfumo ambao unakuwezesha kutuma ama kupokea pesa. Kizuri zaidi, mfumo huu umeunganishwa mitandao yote nchini Tanzania. Unachotakiwa tu ni kuwatembelea kupitia Instagram page yao, andika QuickPay, lakini pia hata kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukapakua app ya Mlipa ili uweze kupata maelezo yote kuhusiana na Mlipa. Unanipa nguvu ya kumuuliza Abel katika michezo leo kunani?
Yanga wanaondoka.
Wananchi. Ila jamani wananchi.
Bwana leo bwana ndege ya kukodi tunaenda Nigeria.
Do.
Na
Wanaenda kupindua meza.
of course inawezekana. Unajua Yanga wanaenda na matumaini makubwa. Lakini kinachokwenda kuamua pia ni ubora, sio matumaini na wala hamasa ambayo wanakwenda nayo.
Na ndo nilichokuwa nataka kusema hapo. Matumaini bila kufanya kazi.
Unajua no. Wamefanyia kazi. Unajua watu hawajui kitu kimoja. Kuna kujifunza kwingi zaidi kwenye kufungwa mchezo kuliko kwenye kushinda. Yaani ukifungwa unajifunza vizuri zaidi kuliko ukishinda mechi. Kwa sababu ukishinda kunafunika makosa yako yale ambayo ulikuwa unafanya, mpinzani wako alishindwa kuyatumia, ndio maana wewe umeshinda. Wewe ukishinda tumeshangaa tumeshinda 3 bwana. Yaani umesahau kama wale walikosa magoli 5 ya wazi ambayo wangekufunga wewe 5.
Ingekuwa ni hatari zaidi.
Kwa hiyo mimi naamini kupitia kufungwa kwao kulikuwa kunatoa nafasi ya kujifunza zaidi kuliko wangeshinda hii mechi. Kwa hiyo mimi naamini mechi haijaisha. Yaani haijaisha kwa sababu gani? Yanga ana nafasi moja pekee, matokeo ya aina moja, yani option moja ya kushinda huo mchezo kwa matokeo ya aina yoyote.
Okay.
Unaelewa tafsiri ya matokeo ya aina yoyote?
Yeah, aina yoyote, yes.
Yaani Yanga akishinda 2-1, Yanga amepita.
Sawa. Akishinda 1-0.
Akishinda 3-2, Yanga amepita.
Abel 3. Kwa wale Rivers waliokuja hapa kwetu.
Yaani tafsiri ni kwamba Yanga aende kushinda mechi. Hakuna tafsiri tofauti Yanga akafanya.
Na wakitoka draw
Akishinda goli, akifunga goli moja tunaendelea.
matuta.
Tunaendelea tulipoishia. Maana yake 1-0 tafsiri ya aggregate ni kwamba inakuwa 1-1 ukijumlisha matokeo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea. Kwa maana mchezo utaendelea kama dakika za kuongeza na hatimaye mshindi wa jumla atapatikana kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini Yanga anatakiwa ashinde. Sasa kushinda 2-1 Yanga anaweza. Kushinda 2-0 Yanga anaweza. Unajua hiyo tafsiri inayokupa kwenye soka. Ndio maana hakuna pressure kubwa. Unajua kwenda kwa jinsi Yanga wanavyoenda kwenye huo mchezo. Unaona kabisa wanaenda wakiwa wanajiamini, wanatumia bado resources, wanaamini timu yao. Kwamba tunaenda, sio timu ambayo inaonyesha kama hii imekata tamaa, tunaenda kumalizia ratiba.
Yeah. Yes, unaenda kushinda.
Inaenda inajua inachoenda kukifanya.
Fanya.
Na mimi naamini Yanga anakwenda kupindua matokeo.
Basi wacha tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa, kama wataweza kupindua meza au la.
Katika upande wa michezo sisi hatuna la ziada, lakini pia katika upande wa magazeti tumefika tamati. Ulikuwa na mimi Consolata Msungu pamoja na mwenzangu Abel Kilumbu. Tunakusihi tuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, andika Dar24 News. Lakini pia tembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media, bila kusahau kupitia simu yako ya mkononi. Pakua app ya Dar24 ili uweze kupata maelezo yote kuhusiana na Dar24 Media, taarifa bila mipaka. Shukrani kwake nyuma ya kamera Malkia wa Nguvu Diana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.